Mwezi huu wa 8 tarehe 29 na tarehe 30 tunakwenda kukutana katika makao makuu ya division yetu kule Nairobi kupanga kazi kwa muhula mwingine kwa ajili ya division yetu. Mkutano huo kimsingi hauitwi session, unaitwa Expanded Council Meetings. Yaani ni kamati ya ECD iliyoongezwa wajumbe wengine, na kazi kubwa ya mkutano huo ni kuweka wakurugenzi katika division na wasaidizi wengine wa mwenyekiti wa division. Lakini pamoja na kuweka wakurugenzi na wasaidizi wengine wa mwenyekiti wa division ni kuweka maofisa wa Union Mission. Maofisa wa Union Mission huwekwa katika mkutano huu unaoitwa Expanded Council Meeting. Kwa hiyo tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu wa 8 ndio kazi hiyo inaenda kufanyika. Tutachagua wakurugenzi katika division, mkutano huu utachagua wakurugenzi katika division, utachagua wasaidizi wa mwenyekiti wa division na utachagua maofisa watatu wa kila Union Mission katika eneo letu la East Central Africa Division. Rai yangu kwa watumishi wote, tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu akikuita kwa kazi, hui kwa kazi ile ile wakati wote. Mungu atakuita hapa na pale kama alivyomuita Elisha. Alimtuma Gilgali, alimtuma Yeriko, alimtuma Rama, alimtuma maeneo mbalimbali, na Elia alikuwa tayari kokote kwenda. Kwa hiyo ukiwa mwajiriwa au mtumishi wa kanisa hili, uwe tayari kutumwa kokote utakakoenda. Na umshukuru Mungu kwa kila chochote kitakachoamuliwa na ndugu. Sisi tunakwenda, na niwaambie kwa niaba ya wenzangu ya kwamba tuko tayari Mungu kututuma popote atakapoona vyema atutume kutumika. Kwa hiyo nawatia moyo watumishi wa kanisa kwa furaha kubwa sana ambayo tumefanya kazi nao, mimi na wenzangu Pastor Nkoko pamoja na Pastor Tanasi, tukiwa maofisa wa union hii, tumeona wema wa Mungu. Changamoto ni sehemu ya maisha. Ukiwa kiongozi huwezi ukapita pasina changamoto, lakini tuna furaha tele tunapomaliza muhula wetu wa kazi na sasa kwenda kupanga muhula mwingine wa kazi. Tunakuombea wewe mtumishi afya njema na furaha kazini. Mtumikie Mungu kwa furaha, usiwe na manunguniko kwa chochote, uwe tayari kutumwa popote Mungu atakapokutuma. Furaha yetu kubwa kuliko yote ni baada ya kazi hii tutakapokutana katika mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya kazi hii kumalizika, tutashangilia wenye mavuno.